Imepasuka tena, utatindua tena. Unanifahamu? Nataka utindue, urudi kwenye ule udongo ulioshindilia chini. Mimi sio mtaalamu, lakini ukiona kreki namna maana yake ni kwamba udongo ulioweka chini hapa aidha ulikuwa mbichi ama hauna ubora wa kuweza kuhimili kukaa na hii juu. Mifereji kule sina shida nayo, lakini nikileta leo fundi anijengee nyumba yangu kwa pale juu, wajibu wake huyo fundi pia ni kuangalia kreki iliyopita kwa chini wakati anajenga na kuiziba. Ndio kazi yako nyingine ilikuwa. Sio kwamba kwa sababu umejenga hapa sijui pametinduliwa sana, mfereji wa zamani kule umeenda kupasuka. Utatindua kuanzia pale. Na mimi uko wapi? Bosi, ili hapa paweza kutengenezwa vizuri hapa, anatakiwa kutokea wapi? Yaani tindua, lete greda, toa ili lote. Jenga upya kwa gharama zako. Na nakupa siku 7. Leo juma ngapi? Jumatatu, Jumanne nikipita hapa nikute umeshatoa kifusi chote, unaanza kutengeneza upya hapa. Unanifahamu? Unanielewa? Kupewa kazi ya kufanya lazima mfanye kazi mkiwa mmenyooka namna hii. Barabara haiwezi kupasuka ndani ya mwezi mmoja wakati haijaanza kufanya kazi. Alafu mnipe story ya kwamba eti sijui palikuwa pamefanya haya. Kule pembeni kumepiga kreki. We nani bosi kubwa? Kule pembeni kumepiga kreki kwa sababu huyu alikuwa anasindilia, si ndio? Na hapa kwenye lami
Hapa kwenye lami kwamba kilichotokea kule baada ya mvua kunyesha, manake ile pale ilikuwa.
Barabara zote hazipitiwi na nani mvua. Ni barabara hii tu ndio ambayo kumepiga mvua kubwa ya kutisha Iringa, mvua kubwa kweli kweli kiasi cha lami kuweza kupasuka. Kwa sababu kisha pasuka hapa ni lami, sio kule. Kisehemu cha kule kina shida, lami ndio iliyopasuka. Na sio kwamba hamjaiona, wote mmeiona, ni lami ndio iliyopasuka. Lami ndio iliyoweka mfereji. Alafu bila aibu mnakuja kusiliba pale juu. Ili tobo ile kule chini lifanyeje sasa? TAKUKURU mpo?
Tupo mheshimiwa.
Hapa naomba utaratibu wa namna ambavyo hii njia ilivyojengwa, naomba taarifa yake. Sawa? Project hii ya barabara hii. Hii yote kutokea kule sio mpaka kutokea kule hivi, naomba taarifa vizuri ndani ya nafikiri mpaka Jumatatu. Nafikiri Jumatano nikupe. Jumatano naomba nipate taarifa ya hii barabara hapa. Na barabara zako nyingi za hapa mjini ni mbovu. Unafahamu? Na mimi nafahamu kwa taarifa yako. Na nilishazipitia kabla ya kwenda na wewe. Kwa hiyo leo tunapita kwenye barabara ambazo mimi nishazipitia pia. Kwa hiyo naomba ujue.